Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma PIC imesema itaishauri serikali kutafuta fedha kwa ajili ya kuboresha uwekezaji wa kiwanda cha madawa Keko ambacho kipo chini ya Bohari ya Dawa Tanzania MSD. Haya yameelezwa leo na mwenyekiti wa kamati hiyo Jerry Silaa kwenye kikao cha kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mradi wa uwekezaji katika kiwanda hicho. Aidha, kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa MSD Jenerali Gabriel Mhidze ameieleza kamati hiyo hali ilivyokuwa katika kiwanda hicho, huku wajumbe wa kamati hiyo wakishauri serikali kuona jinsi gani wanaweza kukipatia mitaji kiwanda hicho ili kiweze kutoa huduma bora ndani na nje ya nchi.
Ukisoma kile kijitabu kidogo cha Azimio la Arusha cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna eneo amesema fedha sio msingi wa maendeleo. Maana taifa letu leo kila mtu akizungumzia jambo fedha. Mliingia Keko Pharmaceutical bila fedha. Mlitumia resource. Resource ni kitu chochote kile. Strength yenu ni kuwa wateja. Kwa mkachukua hela mkalipa prepayment, mkamanufacturer, na leo mmeteza dawa za kutosha na yenyewe hongereni sana. Jukumu letu sisi kuangalia kwenye kamati hii, nadhani Mheshimiwa Mabula ameeleza vizuri zaidi. Kamati hii ni kamati mama, ndio ina investment. Sina nia ya kusema yako maeneo unafika unakuta hela nyingi zimewekwa na hujui watu walifikiriaje mpaka wakachukua fedha nyingi namna ile za umma kwenda kuwekeza pale. Kumbe fedha kama zile robo yake ingewekezwa hapa leo tungekuwa tumetoka kwenye 40% kwenye 60%. Kwa kamati hii itasema kwa niaba ya Watanzania, maana ndio wenye fedha zao. Fedha zote zinazowekezwa ni za Watanzania na sisi tunafanya kazi kwa niaba ya bunge kuzisimamia. Tutasema na inawezekana kuwatafutia fedha ili muweze kuwekeza. Tutashauri serikali na mimi serikali itasikia kwa mahitaji haya.
Nilifika hapa hali ilikuwa ni mbaya sana. Dawa hazipeleki vituoni, magari yamekaa pale, mishahara watu hawalipwi. Wakilipwa section hii mwezi huu, baada ya wiki mbili tunakusanya hela tunalipa section hii, baada ya wiki nyingine wale kule ndo wanalipwa. Umeme TANESCO nileta barua nataka kukata. Suma JKT wanataka kupunguza walinzi. TTCL wanataka kukata mawasiliano. Hali ndio hiyo. Benki milioni 300. Sasa nikatumia mbinu hizo hizo za tulizofundishwa mpaka hela zikaanza kukusanyika, mpaka leo tumefika kiasi hichi.
Kwa mfano umezungumzia sheria za manunuzi. Sheria za manunuzi zipo pale kwa sababu ni kwa kila mtu. Na tukisema kwamba sasa labda kama bunge liende liombe nani msamaha au liombe nani upendeleo kwa ajili ya shirika moja, halitakuwa ni shirika moja, yatakuwa ni mashirika mengi ambayo yatakuja. Kwa hiyo to the end of the day tutapoteza nani maana hizo sheria kuwa hapa.
Ningependa kujua, nimeona kuna dawa kama Griseofulvin, metronidazole pamoja na clotrimazole zinazalishwa kwa asilimia 0. Tatizo ni nini? Ukizingatia kwamba dawa kama metronidazole, dawa kama cotrimoxazole hasa kwa magonjwa ambayo ni magonjwa nyemelezi zinatumika sana na kuna upungufu mkubwa sana huko mtaani wa hizi dawa. Ni kitu gani ambacho kinapelekea wanazalisha 0%? Tatizo ni nini?
Tuongelee deni la Keko, Mheshimiwa, deni la bilioni 14. Ninadhani iko haja ya kamati yako kuishauri serikali kufanya due diligence kwenye deni hili, kwa sababu kwa taarifa zinavyoonekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mkopaji aliyekopa fedha hizi kutumia hati ya eneo la kiwanda hiki, fedha hiyo haijaje kabisa kwenye kuendeleza kiwanda hiki. Sasa imekwenda wapi na kwa nini kiwanda hiki kiingie kulipa kwa sababu tu ya hati iliyoko kule? Hili ni moja, wanaweza wakatusaidia wao kama watakuwa na majibu zaidi. Kwa nini hati ambayo inalipa deni fedha yake iliyokopwa haikuendelezwa kabisa kwenye kiwanda husika?
Ni changamoto ambayo ipo katika dawa za misaada. Tunaamini kwamba dawa zikiingia nchini zinapokelewa na MSD na wanazihifadhi. Lakini unakuta mara nyingi sana dawa zile zinapoenda kumfikia mlengwa unakuta expire date imesogea sana. Sasa je, katika hali kama hii MSD wanafanya nini?
Anataka kutuambia sisi bunge kamati ndogo kwamba tutakapopambania labda kubadilishwa kwa sheria hii italeta ufanisi ili kuhakikisha Watanzania wanyonge ambao Wanachelea kupata dawa, na wakati mwingine watu kupoteza maisha hata kwa kukosa Panadol tu, watu wanapoteza maisha. Na wakati mwingine hata watu wana uwezo wa kununua hicho kidogo, lakini wanashindwa kuangalia na miundombinu ya huko vijijini.